Kwa sababu sio kwamba sizioni, naziona. Maneno mengi naambiwa, nimerudi kazi yangu ya kujiuza. Mi sijiuzi. Unaniumiza kwa kweli.
Usilie sasa, usilie.
Mi sijiuzi jamani, na wala sijichubui.
Basi basi, usilie.
Na nimerudi kwenye mitandao kwa ajili tu nimepatwa na matatizo, ila nisingerudi.
Pole. Pole sana.
Kwa hiyo naombeni mnisamehe, mnisapoti kwa mara ya mwisho. Mi binadamu pia na mtoto, basi nisaidieni hata kwa ajili ya mwanangu apate kustirika. Ni hayo tu.
Mtazamaji wa DTV, ndo nimekuja kwa Munira huku ambapo anakaa, na hapa ambapo anakaa ni chumba ambacho amepanga. Hiki ni chumba kimoja ambacho kwa sasa hivi kama unaona sehemu anaolala ndo hii hapo, iko chini hapa, analala kwenye ile turubai na yuko na mto tu ambao ametandika hapa chini, lakini nitaenda kuongea naye nijue ilikuwaje mpaka kufikia huku kwenye kutandika turubai chini. Maana aliniambia kaka, jamani, maneno ni mazito sana, yani comment ni nzito mpaka sometimes analia mwenyewe. Lakini ndio hivyo, nikamwambia jikaze, usife moyo, ndio yote maisha jinsi yalivyo. Munira, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Salama kabisa.
Jambo.
Za tangia siku ile tulipoondoka hapa nyumbani,
Mzuri.
kwema kabisa.
Kwema.
Mtoto
Jambo kidogo.
vipi kule? Ilifika muda wake wakakufukuza?
Ndio.
Alikuja mwenyewe? Ikawaje siku hiyo? Ilikuwa ni lini kwanza?
Majuzi maana nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu.
Majuzi.
Kwa hiyo alikuwa amesema mtu wake amekuja. Kabidi niondoke.
Kabla ndoto zako. Basi haya. Nimekuja hapa. Nimekuta kwanza umetandika turubai chini na umeweka mto. Ehe, vipi hapa? Ndio unapokaa sasa hivi?
Hapa ndo ninapokaa.
Hapo umepangisha. Kwa ina maana hapa cha kuanzia hauna kitu chochote zaidi ya turubai tu.
Sina kitu chochote zaidi ya ile turubai na mto.
Turubai na mto tu. Kwa ina maana hakuna chochote, hata vyombo hauna pia.
Sina.
Pole sana. Ina maana watu hawajakuchangia changia.
Watu hawajanichangia zaidi tu ya huyu mama, mimi simjui, ila tu alinitumia pesa ambayo ni 200,000. Chumba hiki ni 50,000 kodi. Kwa hiyo 50,000 ya dalali, maana huko hamna chumba huwezi kupata bila dalali. Kwa hiyo yeye mwenyewe alisema nilipie miezi mitatu. Kwa hiyo nikalipia miezi mitatu. Akasema yeye amejitolea tu pa kulala ili mradi nisilale nje nisihangaike na mtoto.
Lakini ulimwambia godoro huna, kila kitu huna.
Ndio nilimwambia, ila yeye alisema tu pesa yeye kwa sasa hivi hana, ila tu amenistiri hizo ili nisilale nje na mtoto.
Ina maana sasa hivi unaanza maisha upya kabisa, si ndio?
Ndio.
Pole sana. Baada ya kupewa hiyo pesa kwa ina maana ukaja kupanga, si ndio? Na hapa una siku ngapi tangu umepanga?
Leo siku ya pili.
Siku ya pili. Unalala hapa chini?
Nalala hapa.
Kwenye hii ndani, kwenye nini, kwenye hii nini wanaita turubai? Ehe, ukilala unasikiaje? Maana mimi mwenyewe nimekaa hapa naona kama nani nani.
Nalala hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Naumia mbavu. Na mimi mbovu wa kifua.
Na hii turubai. Na mtoto wako uko naye hapa, si ndio? Sasa unakula nini? Huna vyombo, hupiki, unakula nini?
Kusema kweli Dada Sabra ndo ambaye yeye mwenyewe hana pesa, ila akipika ananiita, mdogo wangu njoo ule. Nakula.
Bwana, ndio kupambana na maisha hivyo. Lakini yote yale ambayo yametokea inabidi tu ujifunze na uweze kujua tu bwana, sasa hivi inatakiwa nikue kiakili, niweze kufanya kazi mradi tu niweze kuendesha maisha yangu mimi mwenyewe. Na kukaa kote siku zote tangia nimekuja hapa, labda ulishawaza, labda unafanya unasema bwana, mimi nikipata pesa nitafanya kitu fulani kitu fulani. Umewaza labda kufanya kitu chochote?
Nimewaza
Umewaza kufanya nini?
nifungue genge
Fungue genge. Na genge utafungulia?
huku huku kwa sababu huku magenge sio mengi.
Na magenge yanalipa.
Yanalipa.
Na biashara genge kama inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Kwa hapo sija, maana natakiwa nifungue genge, nijenge banda. Sasa hapo itagharimu kama 500,000.
500,000. Ina maana kuweka genge, kuweka kila kitu ni kama 500,000, si ndio?
Ndio.
Na eneo ambao unapanga ni huku sehemu ambayo utakuwa umepanga au ni kule barabarani kabisa?
Ni huku kwa sababu kule barabarani magenge ni mengi ila chache.
Utaweza kuamka asubuhi? Utaweza kuamka asubuhi?
Nitaamka asubuhi.
Kuchukua nyanya nini kila kitu.
Ndio.
Kweli Munira sasa hivi utabadilika?
Nitabadilika.
Haya bwana. Kwa sasa hivi kilichobakia ni nini na nini ambacho unakihitaji hasa watu waendelee kusupport?
Ni godoro, vyombo na pesa ya mtaji basi.
Basi. Ina maana hapa godoro, pesa na nani? Na vyombo.
Na mapanzia sina, maana wananiona nalala bila mapanzia.
Pole sana mtazamaji wa DTV, kama unamsikia Munira hapa, nimetoka kuongea naye na kuna mtu mmoja ambaye alimtumia pesa akamwambia Munira, chukua hii pesa nenda kapange. Kwa Munira akaamua aende moja kwa moja akaenda kupanga, lakini alipoenda kupanga hakuweza kufanikiwa kupata godoro, hakuweza kufanikiwa kupata vyombo na hata mapazia na hata pesa mtaji ya kupata kabisa. Nadhani watu wengi sana wanamshushia lawama Munira hiki na hiki na hiki na hiki, lakini tu sisi ni binadamu. Tumsamee Munira kwa yote ambayo ameyafanya, kwa sababu tunajua kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa haya ni mapungufu ya Munira. Sasa hivi ikiwezekana, kama unaweza kumsupport, msupport kwa kitu chochote kile ambacho unaona hiki nafaa kumsupport Munira, kimsaidie katika maisha yake aweze kusonga mbele. Sasa hivi anahitaji hata kufungua genge, na naamini hata yule ambaye ataniambia Fabi, Munira afungue genge, mimi nitasimamia. Yaani nitamsimamia Munira, atafungua genge. Akishafungua genge tutakuwa tunasimamia biashara yake, na maana itakuwa inasonga mbele. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsapoti Munira, kwa sababu bado anahitaji misaada kutoka kwetu sana. Amejua amekosea na naamini hatarudia tena kwa ile ambayo limetokea sasa hivi, kwa sababu sisi watu wote tunapoishi kwenye hii dunia hatujui mbele yetu itakuwa ni nini, kwa sababu tunaishi tu kwenye maisha, hatujui kitu kinachofuata mbele yetu ni kitu gani. Kwa hiyo ina maana ameamua hiki, ameamua kuja kwetu kwa ajili ya kuomba msaada, kwa sababu hana support ya aina yote, tulibakia ni sisi. Kwa hiyo tuendelee kumsupport. Leo kakosea yeye, kesho unaweza kukosea wewe, lakini tusiwe na muda mwingi sana wa kumlaumu, tujue ni jinsi gani tunaweza kumsaidia na kumweka sehemu ambayo inakuwa salama kabisa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Munira na mtoto wake na kupitia hapa pa DTV. Munira, neno lako la mwisho naambia watu nini?
Mi neno langu lile lile, naomba tu wanisamehe, wanipe nafasi ya mwisho. Japokuwa nashushiwa lawama nyingi kwamba mi najichubua. Jamani, mi sijichubui, mi ndo rangi yangu. Labda tuseme hii tu ni kamera, kwa sababu ukiniona live na kwenye kamera tofauti. Kwa hiyo comments zinaniumiza, zinanikatisha tamaa, kwa sababu sio kwamba sizioni, naziona. Maneno mengi naambiwa, nimerudi kazi yangu ya kujiuza. Mi sijiuzi. Inaniumiza kwa kweli.
Usilie sasa, usilie.
Mimi sijiuzi jamani, na wala sijichubui.
Basi basi usilie.
Na nimerudi kwenye mitandao kwa ajili tu nimepatwa na matatizo, ila nisingerudi.
Pole. Pole sana.
Kwa hiyo naombeni mnisamehe, mnisapoti kwa mara ya mwisho. Mi binadamu pia na mtoto, basi nisaidieni hata kwa ajili ya mwanangu apate kustirika. Ni hayo tu.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Munira hapa alichoongea, basi msaidieni hata kwa mtoto wake. Analia kwa uchungu, inatia huzuni sana. Pole sana Munira, naamini kila kitu kina mwanzo na mwisho. Naamini hii itakuwa ni heri kwako pia. Watu watakusupport na wamekusikia kwa ile ambalo unaongea, lakini kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo tutajua ni jinsi gani ya kuweza kukusupport. Mtazamaji wa DTV, namba Munira iko hapo chini, pigie simu kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia kwa kitu chochote. Ukiangalia hapo dirishani hakuna nyavu ya aina yote. Adamu, hebu onesha hapo dirishani, naoneshe na dirisha ile. Umeona hii dirisha liko wazi, hapo tena kupo wazi, ina maana ule nani wote unaingia ndani. Mulika hapa, ina maana huu mwanga wote unaingia ndani. Na Munira hapa ndo anapolala, iko na kinani chake na kindoo chake.